Ni ukweli ya kwamba wachezaji wanadai bonus zao za mechi kadhaa na ni jambo la kawaida. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote, kuna wakati taasisi inakuwa haina fedha inalimbikiza madeni, mzigo ukipatikana watu wanalipwa, na hasa wachezaji wa Simba wanafahamu.
Sababu ya Simba kufanya vibaya msimu huu na mpaka kukosa matumaini ya kuwania taji lolote la msimu huu imetajwa kwamba ni bonasi za wachezaji huwa zinacheleweshwa, na hiyo hapo ni sauti ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba akikiri, ambayo imepostiwa na Haji Sunday Manara, huku akijiuliza hali ya AHMED ALLY itakuwaje kama bonasi za wachezaji zimecheleweshwa, huku akiwa anamkaribisha AHMED ALLY aje ampe shilingi milioni 3. Haji Sunday Manara ameandika, da, kuna vitu huwezi kuviamini kwamba ni kweli. Inawezekana vipi timu inayomilikiwa na tajiri namba 1 Afrika iwe inadaiwa bonasi na mishahara hadi na wachezaji? Hivi wachezaji wa hadhi ya Chama kina Inonga nao wanadai, imaji msemaji wao itakuwaje sasa? Maybe hata kodi inamshinda. Ningetamani kumwambia aje kesho kuvuta kwangu, lakini ataona na mtania labda. Semaji we semaji la Tadei, njoo ofisini uchukue japo milioni 3 ukae sawa kidogo. Kama Kapombe na Shabalala wanadai, wewe si ndio itakuwa balaa juu ya balaa. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, huku akisindikizia sauti ya AHMED ALLY akikiri kwamba bonasi huwa zinachelewa. Hii ni mara baada ya Simba kutolewa kwenye kombe la shirikisho la FA kwa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC na kupoteza matumaini ya kuwania taji lolote. Sababu zimeibuka kwamba bonasi za wachezaji huwa zinacheleweshwa.